Because another funny story I had you ulipatiana kwa Obinna and found this to be super funny was the way after meet na Arrow Boy vile dump boy wako. Unajua that was not good. That was not good.
Yeah.
You see, let me tell you, as a lady, you can always see when the relationship hakuna mahali inaenda.
Yeah. Mm. Yeah.
You know, as a woman unajuanga tu, unaweza kuwa tu na huyu jamaa unasema tu na mark time, natafuta tu type yangu.
Mm. Yeah.
Najua tu hatuendi mahali na huyu jamaa. So I think ilikuwa imefika hiyo level.
Mm. Kwani uko na fear mwende pale? He was not ambitious enough ama what?
No, he was very ambitious. He was actually like mtu mwenye probably yeye ndo angenioa tu tuseme, but alikuwa conversation, he was mi na Waluya, alikuwa Mluya.
Mm. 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 Yeah.
Alikuwa na uluya mingi, that's the term.
Mm. Mm.
Like ni ule wa nimefika kwa nyumba niletee maji.
Hiyo haikuwa lakini. Haikuwa
Alikuwa corporate, but alikuwa na uluya mingi.
Mm. Mm. Oh. Yeah.
So ana kai akanisamea yeah, like akifika kwa nyumba like anataka ni kama aworshipiwe. Mimi
Mm.
Oh, okay.
sipendi hiyo kabisa.
Okay.
Mm.
Najua wanaume hawatakubali, but sipendi ati ni kama ushaona.
Mm. Mm. Mm.
I didn't want to have, okay, this is the thing, I've never wanted to bring up my family or have a family whereby mwanaume akifika kwa nyumba nyi wote mnatawanyika mnaenda, because unamuogopa.
Mm. Yes. Mm. Yeah.
Let it be respect.
Mm. Mm.
If you want to address me, tell me, I understand you're the man of the house, I respect you, but address me, niambie.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Lakini si eti unajua hata hivyo unaweza pigwa, you understand?
Mm. Mm. Yeah.
So I used to feel like alikuwa too much,
Oh, okay. Mm.
Mm.
like the toxic masculinity.
Mm.
Plus pia sijui alikuwa anafanya nini akiwa peke yake, alikuwa na travel sana.
Mm. Ah.
So nilikuwa tu na shauku shauku zangu.
Mm.
So nile tu uko tu, lakini you're just waiting.
Mm.
Uko tu usha move on.
Yeah. Na vile ulirecord like the first song, since unasema na uluya mingi ikuwa hivi.
So you see, also the other thing, even this is like something like if as men, if you see your woman trying to do something, he never used to care.
Wanataka kuimba. Mm. Yes. Supportive. Mm.
Like I feel like he never used to care. You understand?
Oh, okay.
Like he'd never ask me, sijui studio nini na.
Mm. Mm.
So for me I used to feel like hata thank God, because ukikuwa na mtu mwenye mko somehow in the same field mnaelewana.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Yes. So hangenielewa hata kidogo.
Okay. Oh.
Yeah.
So ni ngoma gani nafikiria nachukia kabisa mni? Mi naweka iwangu gani
I'm sure asha move on. Hata maybe asha marry, ashakuwa na watoto, maybe asha move on.
Mm. Yeah, sasa kikusikia kwa radio
Kitambo. Yeah, asha move on, I'm so sure.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause hiyo ndio kitu waga vile umebonga juu hiyo story imenikumbusha there's this story that I saw online, eh?
Yeah. Mm-hmm.
Kuna dem alikuwa amepost anasema that when girls move on, you move on.
Yeah. Yes.
Hamwangaliagi nyuma.
And women move on months before they move on.
Yeah.
Because me in my head ilikuwa I'd go to his house, I don't even, you know, like sijui unafaa uangalie maybe kumekuwa na kadema hapa.
Mm. Uko nataka hata ikue.
Hata ongee, atoke aongee, akaongelele huko, hainihusu.
Mm.
Because nisha move on. Like I'm sure in my head that is not what I want.
Yeah.
Yeah.
Yeah, but it's interesting if you didn't. So akuwa naona like the music part, like the way you loved.
Hajai niuliza, like hajai act interested.
Okay, that's interesting.
You know, hata venye maybe na overthink, but hata mtu usema, hey, una recordingi na pesa ngapi ni kusupport?
Mm. Mm, mm, okay, it makes sense.
You know, like hakuwa interested. Yeah.
Mm.
Okay.
Oh, okay.
Fanya sound nini arrow sound ka nini Cupid.
Yeah. Literally. Oh, alafu pia ulisema budako alikuwa na KBC as
Yes, kitambo alikuwa tu though behind the scenes, si eti mtu ana host ati TV, hapana.
oh, okay. Haikuwa ati sasa ni saa 7. Mm. Oh, okay.
Yeah.
Okay. So mkiwa Coast mlikuwa juu ya Coast juu ya KBC.
Yes.
Okay. No.
Hizo made ilikuwa ni juu mzee wangu alikuwa anafanya works.
Eh. Mm.
Yeah. So my mom took a break. Mamangu ameretire as jeshi.
Mm.
So when my parents met,
Oh.
Mm.
Mm.
mamangu alikuwa jeshi. But sa because of childbearing, kitambo the rules zilikuwa strict kidogo.
Mm. Mm.
Lazima sijui mtu akae waishi wote kwa kambi. So my dad didn't want that.
Mm.
So my mom somehow quit.
Mm.
Si somehow, aliquit.
Yeah.
Then alirudi. Mamangu amerudi Jeshi tukiwa wakubwa sana.
Oh, unaweza rudi?
Mm.
Yes. Okay, yake sijui ilikuwaje, but alirudi.
Okay. So unavaa tu uniform alafu unaenda kwa gate.
Tumefanya retirement, hapana.
Mm.
Una go through like kama the recruitment process, but sasa inakuwa easier 'cause ulikuwa kwa nini na unajua some of these things, yeah.
Oh. Yeah. 'Cause Mungu ana
Me retire like 2 years ago, a year ago.
Mm.
Yeah.
Navy, force, whatever.
No, yeah, Air Force.
Oh, Air Force.
Okay.
Yeah.
Okay. But 82 ikumpataga? Shemuliza.
Sijui.
Eh.
Kai, kitambo sijui. But mamangu amekuwa juu ya kukimbia.
Eh, 'cause 8.
Juu ya kukimbia ndo maana aliingia back in
Mm.
Yeah.
the day. Yeah.
Oh, you know kitu funny like
Mangu can run. Do you know, most people don't know this about me, but I'm a long distance.
Yeah.
Mi najua kukimbia long distance sana. Nikiwa around hupenda kusema, basi hiyo shule yenu watu walikuwa wanakimbia walikuwa go down.
Yeah.
But when I was sai nimegain weight, but when I was in Mount Lavena, please go kwa comments na uverify kama ulikuwa na mimi Mount Lavena.
Yeah.
Nilikuwa nakuja top 3.
I asked my cousin. I think my cousin went there.
Yes, top 3.
Ah, okay.
Nilikuwa nakuja top 3 kukimbia. Like ningekuwa serious sai maybe ningekuwa mimi na Kipchoge.
Sony.
Yeah, long distance, like how many?
People think it's not cap. It's not cap.
Yeah.
This is me, I'm not sifikiri ni cap, as
Okay, tulikuwa tunakimbia
Mm.
in I actually think it's true.
cross country.
Now cross country is how long?
Yeah.
So unajua mimi nisomea Kasarani hapa tu.
Mm.
So tulikuwa tunakimbia seasons huko ndani wiki so tunarudi shule.
Yeah.
Mm.
Yeah, so hiyo distance yote so nilikuwa nakuja top 3.
Mm.
Damn, okay.
Lakini kama alikimbiza mshale.
So kweli. Kweli.
You can win races,
Damn.
But mimi nilikuwa napenda sana kukimbia nikiwa shule.
eh?
Nimecheza pia netball.
Yeah, because you really find interesting.
Ah.
Like with your netball, I need height.
With my height. Wow. The shade for me.
Zizi, I need height.
Yes, it is, but nilikuwa center. Somehow tu nilikuwa, though juzi tumecheza, tulikuwa tumeenda out na kina Aro. Wamenyorosha. Wakaniuliza nilikuwa nacheza netball gani? But I used to be, sai nimeanza, sai nimegain. Hata it's been like 10 years.
Mm.
'Cause hii ni fun sana. Kwani Aro alikuwa na kwenye mnakimbia na nani? Mlitakimbia naye ukahema?
Kuna time tumeenda coast tunakimbia, ananiacha.
Yeah. Shindo ka long distance run.
Sai nimegain weight jamani.
Mm.
Yes. Kitambo nilikuwa karatasi.
Oh.
Mm.
Nikitoka ni kulikuwa na dem fulani.
Mm.
Na vile tu alikuwa Mkalenjin. Au sisi wao wawili ndo alikuwa competitor. Nilikuwa natoka mbio kama karatasi.
Yeah, naye mwenyewe?
People will not, if you want to Mount Lavena and you are the same years as mimi, either ulikuwa year before me na mimi after me, sema tu kweli, nilikuwa nakimbia sana.
Okay.
Mm.
Damn. All right.
Watu wa Mount Lavena kwa comment section.
Long distance.
Oh, yeah, damn. Alafu tukigo back to the music biz, eh? So